Ameweza kutii maelekezo na maagizo juu ya Daktari Samia kuhusu 4% za vijana hawa wa Boys Ikungi. Vijana oye!
Yes, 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 yes.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na vijana hawa jumla yao nimeambiwa wako watano, na watano halmashauri yetu ya wilaya ya Ikungi imewapatia zaidi ya milioni 10. Naomba tuwapigie tena makofi mengi sana. Ndugu zangu, hii ndiyo heshima ambayo Daktari Samia anaendelea kutembea nayo ndani ya taifa hili, kwa sababu leo hii utatembea nchi zote duniani, utatembea nchi zote Afrika, ukitoa Tanzania hakuna rais ambaye anafanyia vijana mambo kama haya, kwa sababu leo hii vijana hawa wameambiwa wao waende wakasema wanachohitaji, lakini halmashauri kupitia mkurugenzi na madiwani wao ndio ambao watatoa fedha hizo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanikiwa kwenye hilo, kwa sababu leo hii vikundi vingi ndani ya wilaya hii, mkurugenzi hapa alishaniambia kwamba ndugu kiongozi, leo hii tuna fedha za kutosha, bali vijana na akina mama ndio ambao zinawasubiri fedha hizo. Nitumie fursa hii kwa vijana wa eneo hili la Ikungi, tuendelee kuonesha jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Leo hii ukionekana kijana wa Ikungi unalalamika kwamba hauna mtaji, unalalamika kwamba hauna fedha ya kuanzisha biashara, kwa kweli dunia itakucheka, wilaya itakucheka na mkoa utakucheka, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameshaondoka katika ndoto hizo, kwa sababu fedha zimeshapelekwa za kutosha. Niwaombe kama vijana, nendeni mkatumie fedha hizo, kwa sababu masharti ya fedha hizo hauwezi kupewa kijana mmoja mmoja, lazima mjikusanye kikundi ili muweze kupata fedha hizo, kwa sababu leo hii tukikupa peke yako biashara hiyo utaiendesha mwezi mmoja, alafu wa pili tuambie biashara haiendi. Lakini mkizidi kuanzia watu watano na kuendelea, wawili mkisema mugawane, basi watatu wao watasema hapana, tuendeleze biashara yetu. Na ndio maana leo hii Mwenge wa Uhuru umepata heshima kubwa kupitia vijana hawa. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kwa kweli ndugu vijana, mimi naendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu tunatambua wengine mna elimu za kutosha na wengine mmeendelea kupata taaluma mbalimbali. Kazi hii ambayo mnaifanya kwa kweli leo heshima kubwa imeonekana. Kama kulikuwa kuna wananchi hapa wanaona mnafanya mzaha, kama walikuwa wanaona mnacheza kwenye hili, labda serikali imepoteza hela, leo hii wataenda kujijibu kwa dhati ya mioyo yao kwamba nyinyi mmepata heshima kubwa ya kujua na Mheshimiwa Rais, lakini pia mmeshaika rekodi kubwa na heshima kwa viongozi wa wilaya na kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na wananchi wengine. Leo hii wengi wenu watakuja kujifunza kwenu. Umeanza vizuri na naamini mtaendelea, biashara yenu itakuwa. Na jambo kubwa la kufurahisha vijana hawa leo hii wameshajiunga katika mfumo wa manunuzi wa NeST wa Tanzania. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na kwa kweli kwa vile wameingia katika mfumo huu, sina shaka na kuwa matajiri vijana hawa, kwa sababu leo hii serikali kama mnavyoona miradi imekuwa mingi ndani ya wilaya hii. Miradi yote hii itapitia katika mfumo wa NeST. Wenzetu wanatengeza madirisha, wanatengeza milango, wanatengeza viti na mageti, mambo mbalimbali. Miradi hii ya serikali tunayotengeneza ndani ya wilaya hii itahitaji madirisha, itahitaji madawati, itahitaji milango na vijana wa kutengeneza hao tunao. Sina shaka na mfumo ambao umejiunga, na mimi nilishamwambia afisa wetu wa maendeleo ya vijana waendelee kuwasimamia pamoja na mkurugenzi, ili na nyinyi muweze wenyewe kuendesha mfumo ule. Tunatambua mkurugenzi na timu yake ataendelea kuwasaidia na naamini mtaendelea kufanikiwa kwenye nchi hii. Lakini pia kipekee, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kukupongeza wewe pamoja na kamanda OCD wa wilaya hii, naomba tumpigieni makofi mengi sana.